Guys, in order to get money you have to invest money. Lazima uwekeze pesa kufanya watu wajue unachokifanya ili uweze kupata return. So hilo ni kosa kubwa ambalo ukiachilia mbali makosa mengine, kwa mfano kuna kosa fulani ambalo mimi binafsi linanikera actually, na wanafunzi wangu kila siku huwa nawaambia. Designer ambao unakosea kosea kwenye kuandika design, unaanza kuandika kwa herufi ndogo kwenye kazi zako za design. Hicho ni kitu ambacho huwa kinanikata a lot na wanafunzi wangu wanajua namna gani nakichukia. Designer moja kati ya vitu vinavyokupima kwamba wewe ni professional na unajua unachofanya ni namna unavyoandika. Sawa, kwa hiyo designers pia guys, jitahidini sana kujifunza copywriting kwa sababu graphics iko connected moja kwa moja na copywriting na mambo ya marketing. Ujumbe tu unaoandika kwenye caption pale unatakiwa umvutie mtu anayetazama ile content. Bahati mbaya zaidi, ma designers wengi huwa wanafanya kazi kwa ajili ya kuwa impress watu waliowapa kazi.